Tunaendelea na Mheshimiwa Festo Sanga, Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere na Mheshimiwa Tumaini Magesa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii, Wizara ya Nishati. Kwanza nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya hadi leo mafuta yamepungua bei, na pamoja na Mheshimiwa Waziri na Watanzania wafahamu mafuta sio kama yamepungua bei, yameshushwa bei na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nipongeze wataalamu wa wizara na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza kwa kuwa smart, kwa sababu hata kutuletea REA na TANESCO ndani ya bunge ni kuonyesha jinsi gani ambavyo unatamani matatizo ya wabunge yaweze kutatuliwa papo kwa papo. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi na mambo ya kuchangia kwenye vipaumbele vyako 12 ambavyo tunavyo hapa. Ninaweza nikaanza na kipaumbele namba 1, namba 2 na namba 12 ndio nitakavyovizungumzia. Kuna kipengele namba 2. Mheshimiwa Waziri, unazungumzia kuhusu kutekeleza miradi ya nishati vijijini pamoja na kuanza utaratibu wa kupeleka umeme katika vitongoji vyote nchini. Mheshimiwa Waziri, nizungumze wazi. Utekelezaji wa REA kwenye sehemu kubwa ya majimbo kipindi cha nyuma haukuwa mzuri sana. At least mkandarasi wa sasa japokuwa napo wapo wanaosuasua, ila kwa mimi Makete mkandarasi wa sasa ana unafuu, lakini wale waliopita wana changamoto. Mheshimiwa Waziri, wakati tunaitekeleza hili, kabla hatujaenda kwenye kuangalia vitongoji, tufanye sensa ni Watanzania wangapi wamesuka nyumba kwenye taifa hili na hawajaingiziwa umeme hadi sasa. Kwa sababu gani? Umeme huu umeishia sehemu kubwa kwenye vituo vya afya na maeneo mengine, lakini Watanzania wengi wamejitoa kwa moyo kusuka umeme toka mwaka 2019, 2018, 2020, lakini hadi sasa hawajaingiziwa umeme. Hao wangepewa special task kuangalia jinsi gani wanaweza tukawasaidia wakaweza kupata umeme kwenye taifa hili. Kwa sababu imekuwa ni maswali, tukienda wabunge kwenye mikutano wanauliza, mimi nimesuka mheshimiwa mbunge, umeme utafika lini? Mimi nimesuka, umeme utafika lini? Tunaomba sana mfanye sensa kwa mameneja wetu wa mikoa watuambie. Kwa mimi Makete tu na kijiji kama cha Mago na kijiji kama cha kule Matamba na vijiji kama vya Rupalilo, hivi vyote vina wakazi takriban zaidi ya 2000 3000 wamesuka umeme lakini hawajaingiziwa. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri kwenye jambo kama hilo uweze kutusaidia. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Waziri ni